Mtazamaji, huko ni Kisumu. Sasa mwanahabari wetu Bridget Ngana yuko Sugoi. Kisumu wanalia, Sugoi lazima wanasherekea.
Ehe.
Ehe, lakini nafahamishwa kwamba Ngana kidogo anajiandaa, kama watu wengi wamemzingira mpaka hajui ataanza na nani amwache nani.
Ehe.
Lakini Margaret Kimathi yuko Karatina. Karatina kuu pia tuseme ni kama ngome ya Rigathi Gachagua.
Ndio nyumbani kwao haswa. Margaret, kunani huko?
Na pindi tu mahakama ya upeo ilipoweza kutoa uamuzi na kuweza kutupilia mbali kesi ambayo ilikuwa imewakilishwa mahakama hiyo na Raila Odinga na kuweza kusema kwamba William Ruto ndiye mshindi na ndiye rais ambaye ameweza kuteuliwa, niliweza kuona kwamba wakazi wa eneo hili la Nyeri na haswa katika eneo la Karatina waliweza kujitokeza sana kwa wingi, kwa shangwe na nderemo, na waliweza kusherehekea kwa masaa 4 tu wakiendelea na kusherehekea. Na pia tumeweza kuona kwamba William Ruto kwa hotuba ambayo ameweza kutoa pale, ameweza kusema kwamba wakati wa siasa umekwisha na sasa ni wakati wa wakazi kuungana pamoja na pia viongozi wale wa Azimio na wale wa Kenya Kwanza na kufanya kazi pamoja. Na moja kwa moja tu nitaweza kuzungumza na baadhi ya wakazi kutoka eneo hili. Anza kwa jina lako na utueleze maoni yako ni yepi kuhusiana na uamuzi huu ambao umeweza kutolewa na mahakama ya upeo.
Kwa majina naitwa Baba Caleb, mimi ni mwenyeji wa hapa Nyeri. Kwanza ningetaka kutoa congratulations zangu kwa Rigathi na kwa Bwana Ruto. Tena ningetaka kusema kwamba mimi nilikuwa supporter mkubwa wa Azimio, lakini sasa kulingana na vile mambo imekuwa, serikali imeenda upande ule mwingine, lakini hatuna budi kukubali. So ninge congratulate hao watu na tuseme ya kwamba serikali ifanye kazi vizuri na isiwe partial, ifanye mambo kulingana na vile mambo inafaa kuwa.
Naam, ningependa kuungana na mkazi mwingine kutoka eneo hili. Na wakili, nakumbuka nikikuhoji wiki mbili ambazo ziliweza kupita, uliweza kusema kwamba kesi ambayo iliweza kuwakilishwa na Raila haina miguu wala mikono. Maoni yako ni yapi?
Maoni yangu ni hiyo hiyo, na I've been vindicated by the Supreme Court. Hiyo kesi imetupiliwa mbali na President William Ruto akawa confirmed the President of the Republic of Kenya. I take this opportunity to congratulate His Excellency William Ruto and his deputy Rigathi Gachagua for their win. We are very happy. One, we voted peacefully, and we have been continued being peaceful as a country even after the elections. Indeed, as a country, we are a God-fearing nation. We have a God-fearing president and a God-fearing deputy. We believe they will serve the people with diligence and humility so that this country can be able now to pick from the effects of corona, from
Barabara kabisa. Asante sana. Huyo ni Margaret.